هلال وشمس ونجماته، وردة عيد وحب يزيد وقلبي سعيد بملقاته. يا هلا بالعيد وضحكاته وهلاله وشمس ونجماته، وردة عيد وحب يزيد وقلبي سعيد بملقاته. إلنا إلنا للطفل اللي صبح وهنا، بابا وماما بعيد وغنى. ولا طفل اللي صبح وهنا، بابا وماما بعيد وغنى، رضيوا عليه وفرحاني، رضيوا عليه وفرحاني. إلنا إلنا.
Wa rahmatullahi wa barakatuh, mtazamaji wa Africa TV, karibu sana katika kipindi cha watoto wetu, kipindi ambacho kinaruka kila siku ya Jumapili. Muda ni ule ule kuanzia saa 11 kamili mpaka saa 12 kamili. Tunakuwa na watoto hapa studio wakionyesha mambo yao, lakini pia tunatoa nafasi kwa watoto ambao wako majumbani hivi sasa kupiga simu katika nambari ambazo tutaziweka katika skrini yako hapo. Utapiga simu ili na wewe tukusikie. Basi nini umetuandalia kwa wiki nzima uweze kushare na watoto wenzako ambao wako hapa studio. Hali kadhalika pia watoto ambao wako majumbani hivi sasa, tunaamini kwamba wanaitazama Africa TV na kipindi cha watoto wetu kipo hewani hivi sasa. Mimi naitwa Muhammad Sultani Mdosi, nikikualika mtazamaji, karibu karibie popote pale ulipo unapoitazama Africa TV. Tunathamini mchango wako na tunakuthamini sana mtoto ambaye hivi sasa unatazama television ya Africa TV, pia mzazi ambaye unatutazama hivi sasa. Tunawapenda wote na tunafurahi sana kwa support yenu ambayo mnatupa. Tuko na watoto kama ilivyokuwa kawaida, kila mmoja atajitambulisha jina lake, anaitwa nani, alafu tunaanza zoezi letu la kila mmoja kuonesha kile ambacho ametuandalia. Kunakuwa na nashidi, kunakuwa na Qur'an, hadithi, vitendawili, kila kitu ambacho watoto wametuandalia leo hapa wanatuonesha. Naye mtoto ambaye uko nyumbani, jiandae basi utuoneshe kile ambacho umetuandalia. Kikubwa tu kiwe kizuri na kinafundisha watoto wenzako ambao wako hapa studio na watoto ambao wanatazama hivi sasa Africa TV. Karibuni wote, na tunaanza kila mmoja kujitambulisha jina lake ili tuweze kuwafahamu. Karibu sana, tunaanza na upande wa kulia. Ujitambulishe brother, jina lako nani?
Kwa majina naitwa Faisal Salum.
Faisal Salum.
Kwa majina naitwa Saddam Athman. Kwa majina naitwa Irfan Haris.
Kwa majina naitwa Ali Said Haris.
Kwa majina naitwa Ibrahim Hamadi. Kwa majina naitwa Mahir Haris.
Unaitwa nani mtoto mzuri? Jina lako nani? Jina lako nani? Basi atatuambia baadaye jina lake nani. Wewe unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Saib Mohamed.
Kwa majina naitwa Ahmad Adam.
Kwa majina naitwa Ibrahim Shaban.
Kwa majina naitwa Hussein Ahmed.
Kwa jina naitwa Abdurrahman Adam.
Unaitwa nani Sheikh?
Shurahbil Salim Nur Shams.
Rudia tena, nani?
Shurahbil.
Shurahbil nani? Majina yote taja.
Kwa majina naitwa Said Mohamed.
Shurahbil Salim Abdullah Nur Shams.
Anayefuatia?
Kwa majina naitwa Jabib Salim. Kwa majina naitwa Rahim Isa.
Tujakusikia.
Kwa majina
naitwa Musa Rwanda. Kwa majina naitwa Maria Hussein Hamad. Kwa majina naitwa Sumaya Adam.
Kwa majina naitwa Shamim Haris.
Haya, na mtazamaji, hao ndio watoto ambao wamekuja leo kwa ajili ya kipindi. Tunathamini mchango wako kuweza kutazama. Narudia tena hivyo kwa sababu najua sasa mmetulizana katika television mkitazama Africa TV na kipindi cha watoto kipo hewani hivi sasa. Kama ilivyokuwa kawaida, tunaanza na Qur'an tukufu. Jambo lolote la Kiislamu linaanzaga na Qur'an, si ndio? Naam, tunaanza Qur'an na leo tuanze na Shurahbil ama tuanze na Julaibib? Tuanze na nani? Naomba mic yangu. Tuanze na nani? Basi ngoja tuanze na Shurahbil. Shurahbil, soma Qur'ani leo. Umeandaa Qur'ani sura gani? Kaa vizuri Sheikh Shurahbil. Anza bismillahir rahmanir rahim.
Alhamdulillah.
Bismillahirrahmanirrahim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya bani Adam qad anzalna alaykum libasa wa rishakum wa risha wa libasu taqwa dika khairin walillahi alhamdu wa kaifa anta.
Soma alhamdu tusikie. Soma alhamdu tusikie. Weka mic vizuri.
Alhamdulillah.
Baba kule anasema hakusikii.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
Soma Suratul Baqara. Alif Lam Mim, soma. Unaijua hiyo? Hujui. Haya, huyo ni Shurahbil Salim Shams. Julaibib naye soma Qur'ani, alafu Abdurrahman naye atusomea. Mpe mic Abdurrahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا.
Sadaqallahu la ali la adhim. Mtazamaji wa Africa TV, kama ndio kwanza unajiunga nasi, tuko hewani na kipindi cha watoto wetu. Tumeshaanza, kwa hiyo haujachelewa sana na hauko mbali na tulipoanza. Tumeanza takriban dakika 5 zilizopita, tuko hewani hivi sasa mpaka pale saa 12 kamili kwa saa za Afrika ya Mashariki. Abdurrahman, tusomee Quran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سأل سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع من الله ذي المعارج. تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة. فاصبر صبرا جميلا إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا. يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن ولا يسأل حميم حميما. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu la aliyu la adhim. Ehe, tunaenda katika zoezi letu lile. Niulizeni maswali kwanza eh? Mko vizuri katika maswali eh? Haya. Sadamu anaambia anataka kusoma Qur'ani ya tafsiri, si ndio? Sadamu ama Faisal? Wote wawili? Haya, tusikie Qur'ani ya tafsiri alafu tunaenda kwenye maswali na majibu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Qul huwallahu ahad.
Sema ewe ni Allah mmoja tu,
Allahu samad.
hakuzaa wala hakuzaliwa.
Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Hebu mashekhe, rudeni tena, rudeni tena, rudeni tena, rudeni tena. Tunaanza tena mwanzo.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad.
Sema ewe ni Allah mmoja tu,
Allahu samad.
hakuzaa wala hakuzaliwa.
Lam yalid wa lam yulad.
Ni hivyo kweli? Hebu anasemaje? Shekhe pale kashasema, eh? Turudie tena, kul huwallahu ahad Allahu samad.
Qul huwallahu ahad.
Sema ewe ni Allah mmoja tu,
Allahu samad.
wala hana anayefanana naye hata mmoja,
Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
hakuzaa wala hakuzaliwa.
Basi nitakufahamisheni baadaye. Na mtazamaji wa Africa TV, hawa ni watoto ambao tuko nao hii leo, kila mmoja akitaka kuonesha vitu gani ambavyo anafundishwa madarasani kwao. Lengo la kipindi hiki ni kuwaleta watoto pamoja, kuonesha vile ambavyo wanajifunza huko mashuleni, mitaani, lakini vile vitu ambavyo ni vizuri, halikadhalika pia katika madrasa zao. Kipindi pekee ambacho kinawahusisha moja kwa moja watoto, naweza kusema hivyo hivyo hapa Africa TV, kipindi ambacho kinahusisha watoto kuja hapa studio, halikadhalika pia watoto kupiga simu. Kwa hiyo mzazi, kama unataka mtoto wako naye aje kushiriki katika kipindi hiki, ruksa ipo, unaweza tu kutupigia simu katika nambari ambazo utaziona baadaye, na tutakupa utaratibu mzuri kabisa jinsi gani wa kuweza kumleta mtoto wako naye wiki inayofuata ukamuona hapa studio, na asiwe basi mshiriki kwa ajili ya kupiga simu tu. Nani mwingine ameandaa kitu kizuri? Irfan, uliambia umeandaa nini? Akhlaq, eh? Tabia njema. Umesema umeandaa nini? Malezi, tamaduni za Kiislamu, ehe. Naomba washa mic yangu kwanza, sikusikii mimi huko. Haya.
Athaqafatu lislamia, tamaduni za Kiislamu. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ninashuhudia hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu. Allahu azza wa jalla, Mwenyezi Mungu mwenye nguvu naye mshindi. Khalaqani, ameniumba mimi, fi ahsani sura, katika umbile zuri. Fajaala li, na akanijalia mimi, assama, kusikia, walbasara, kuona, walaql, na akili. Innahu, hakika ya Mwenyezi Mungu, Allahul Khaliq, Mungu muumba.
Mmesikia eh? Mpe Irfan nani? Mahir. Mahir, unataka kusema nini?
Yaani tu kitu hata sijui ni dua sijui.
Yaani hebu tusomee. Somee alafu tutakuja kuuliza watu hiyo ni dua ni nini, lakini hicho kitu nakijua, si ndio eh? Haya, soma tusikie.
Ismuhu Muhammad, abuhu Abdullah, ummuhu Amina, qabilatuhu Quraish.
Kwa Kiswahili chake ndio inakuwaje hapo? Au Julaibibi unajua Kiarabu? Tutafsirie. Eh? Julaibibi unajua Kiarabu? Ehe. Ismuhu Muhammad.
Abuhu Abdullah,
Abuhu Abdullah. Ummuhu Amina.
abuhu
Hiyo ni sira inamuelezea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jina lake nani? Jina lake ni Muhammad, baba yake Abdullah, mama yake Amina, kabila lake ni Quraish. Haya, Ahmad, mpe Ahmad tumsikie ameandaa nini leo.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad.
Sadakallahu al-aliyyul azim. Nani mwingine ambaye ameandaa mbali na Qur'ani kabisa, mbali na Qur'ani?
Dua.
Dua ya nini umeandaa? Dua ya safari. Mpe maiki nani? Shamim, tumsikie dua ya safari. Dua ya safari na kutoka safari.
Ya kushuka kuna gari.
Kushuka kwenye gari.
Subhanalladhi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahumma inni tanantu nafsi faghfirli fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Na dua
Hiyo ndio dua ya nini?
Ya safari.
Hiyo ndio dua ya safari.
Na ipo dua ya kumwombea mgonjwa.
Dua ya kumwombea mgonjwa. Sikilizeni dua, sikiliza dua.
Ya kumwombea mwanamume shafaqallah, ya kumwombea mwanamume shafakillah.
Hiyo ndio dua nini?
Ya kumwombea mgonjwa.
Wewe ulikuwa unataka kusema nini?
Na
Unataka kusoma dua, utasoma baadaye, utasoma baadaye. Mpe yule pale kule nyuma yule.
Ya kutoka nyumbani.
Dua ya kutoka nyumbani. Sikilizeni dua ya kutoka nyumbani.
Bismillahi tawakkaltu ala Allahi la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Hiyo ndio dua kutoka nyumbani eh? Nani ambaye ametoka nyumbani leo amesoma dua? Kweli? Sumaya hajasoma.
Mimi najua.
Sumaya umesoma dua kweli?
Basi soma dua yako
Umu Salama hujasoma? Shurahbil umesoma? Umesomaje? Some dua.
Kharajna wa bismillah kharajna wallahu
Wewe umesoma? Hujasoma dua, umetoka tu. Faisal umetoka tu. Saddam umetoka. Nyinyi wote waliosoma dua ni wangapi?
Ipo dua ya kuingia nyumbani.
Shurahbil kasoma dua. Nani mwingine yuko amesoma? Nani mwenye kitendawili? Mwenye kitendawili? Mpe Ahmad, mpe Ahmad. Mpe huyo hapo kwanza. Huyo. Eh. So umesema na kitendawili brother?
Popo mbili zinavuka mto.
Subiri, subiri. Sikilizeni vizuri. Sikiliza, sikiliza. Sema.
Popo mbili zinavuka mto.
Aha, zinavuka mto.
Mimi hapa. Mimi hapa. Mimi hapa. Mimi hapa. Mimi hapa. Mimi hapa.
Subiri, subiri, subiri. Huku mnauliza, jibuni huku. Huku wote nipe mic. Huku anauliza, huku anajibu.
Macho.
Haya, mimi hapa na kitendawili.
Rudia tena.
Macho.
Kapata kosa?
Kapata.
Haya. Ehe, uliza. Huku anauliza, huku anajibu.
Rafiki yangu kaniambia hii. Ndani Simba nje Yanga.
Najua hiyo.
Ndani Simba nje Yanga.
Washa mic yangu kwanza, sikusikii mimi.
Imewashwa. Ndani Simba ndani Yanga.
Kitendawili kingine sema. Kitendawili kingine.
Rafiki yangu ni mharibifu.
Hebu tumia mic hii hata sikusikii. Nipe mic yangu.
Rafiki yangu ni mpole lakini adui anamhara.
Rafiki yako
Rafiki yangu ni mpole lakini adui anamhara.
Kwamba anamuogopa, si ndio? Ehe, jibu lake nini? Eh?
Eh?
Huko timu moja.
Amesema nini?
Nyinyi huko.
Mimi? Kosa. Kosa.
Ehe.
Patia.
Nani?
Paka.
Paka huyo. Nani anamjua paka? Mpe huyo hapo aliye kama paka. Mpe mic huyo aliye kama paka.
Sabana nana hanana.
Lia kama paka.
Miau, miau, miau.
Paka ndo alia hivyo. Mpe Mahir. Mpe Mahir aliye kama paka.
Dosi.
Mpe Mahir aliye kama paka. Mpe Mike Mahir.
Bora swali langu la kwanza hujanijibu.
Tena? Eti paka, hebu mpe Mike tumsikie. Huyu hamjui hata paka. Mpe, chukua mic hapa.
Kuna mapaka nyingi chini na
Chukua mic. Lia kama paka. Nani analia kama paka? Nataka nimpate mshindi. Hii inaitwa paka challenge. Nani analia kama paka?
Yani mimi naenda chini sana afu naona mapaka wanalia.
Ah, hebu lia kama paka. Ah, mpe Mahir. Lia kama paka. Mpe Ali. Mpe Ali.
Kabisa nasikia hivyo.
Mpe Mahir, mpe nani Irfan.
Akipata hasara anafanya.
Huyo ndio paka. Mpe.
Akipata hasara.
Haya, mpe Sadam nani Faisal tumsikie. Sasa paka analia kama hivi. Hebu Julaibibi, unajua kulia kama paka?
Paka mwanamume analia hivi.
Shurahbil anajua kulia kama paka.
Meow.
Huyo paka nani huyo? Paka hebu tena.
Meow.
Huyo paka. Kwanza nyumbani mnafuga paka?
Na kitendawili.
Ehe. Ah, umepata eh? Kwa moja moja.
Hii hapa pia.
Haya basi sikilizeni, vitendawili vishapita, tupate nashid moja kutoka kwa Faisal pamoja na Saddam. Tupe mic yetu. Haya. Tulieni, tulia Shurahbil na Julaibib, tulieni. Alafu baadaye tunaenda na challenge nyingine. Challenge ya Simba.
Najua
Nashid naye pia utaimba Musalama. Aha, tuanzeni.
تبارك أمدي
Huku mwa sikusikii katika hii mic. Basi tumieni hiyo moja.
تبارك من عمدي وجودا بفضله وعسوسنا فضلا بباث محمد.
ثم هذا قمر دجى فالله ما والله ما أغلى وظيفة محمد
فما نظر الرؤون مثل جماله
وما سمع الدغ منك وسيل محمد. فما نظر الرؤون مثل جماله وما سمع الدغ منك وسيل محمد. وإن كنت بدر فالبلود جماله، وإن كنت شمسا بعد نور محمد. وإن كنت بدر فالبلود جماله، وإن كنت شمسا بعد نور محمد. فما نظر الرؤون مثل جماله، وما سمع الدغ من كوسي محمد.
ثاني روعوني ثاني ذاك اللناني وذاك الجيران ضرطه إني أضرطه إني أحب كوب الثلاث يعني ثاني روعوني ثاني ذاك اللناني وذاك
ثاني الجراح برقة إني أضرقة إني أحب قربي يسان
ضرطه إني أضرطه يا ما كنت دعما قلبي أنا مدر الرضا
قلبي السلام بدر الرضا
على قوم الثلانا أو يحلانا.
أو بالسلامة كلا.
Shamaliza.
Mmeimba na shida ya Kiarabu. Mnajua Kiarabu nyinyi kwanza? Tuanzie hapo. Wangapi wanajua Kiarabu mundani? Wangapi wanajua Kiarabu? Wangapi wanajua Kiarabu? Wote hamjui? Unajua kidogo? Naye anajua Kiingereza. Huyu Shurahbil anajua Kiarabu? Yaani hamjui hata Kiarabu kusalimiana? Kiingereza tunarudi baadaye kwenye Kiingereza. Tunazungumza Kiingereza. Tunaibadilisha Africa TV Kiswahili inakuwa Africa TV Kiingereza, si ndio eh? Kiingereza kitupu. Na mtazamaji wa Africa TV, tuko live katika kipindi cha watoto wetu. Kama ulivyoona watoto wameandaa vitu vyao hivyo. Hapa ni nusu tu ya vile ambavyo wao wameviandaa kwa wiki nzima. Tupate kwanza mapumziko mafupi, alafu tukirejea ile fursa ya wewe kupiga simu kwa mtoto wako kuweza kushiriki nasi ndio itafuata. Mimi naitwa Muhammad Sultani Mdose, usiondoke hapo ulipo. Cha kufanya tu ni kufanya mambo mengine, lakini jicho lako na akili zako zote ziwepo katika televisheni yako ukitazama Africa TV tu.
هلا بالعيد وضحكاته وهلاله وشمسه ونجماته، وردة عيد وحب يزيد وقلبي سعيد بملقاته يابا. هلا بالعيد وضحكاته وهلاله وشمسه ونجماته، وردة عيد وحب يزيد وقلبي سعيد بملقاته. إلنا إلنا للطفل اللي صبح وهنا، بابا وماما بعيد وغنى. ولا طفل اللي صبح وهنا، بابا وماما بعيد وغنى، رضيوا عليه وفرحاني، رضيوا عليه وفرحاني. إلنا إلنا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa mnaotizama African TV, ujumbe huu naupeleka katika kila moyo wa binadamu anayependa kujiwekea akiba siku ambayo mali na watoto haitofalia kitu, yauma la yanfa'u malun wala banun. African TV kama mnavyoelewa inahitaji juhudi ya kila mmoja wetu. Kwa hivyo ninawaombeni, na hii ni kama sadaka jaria, kwa sababu zile ilmu zinazopeperushwa na mambo ya khairi yanayopeperushwa ambayo yanawafikia mamilioni ya watu, wewe pia hukosi malipo katika khairi kama hiyo. Kwa hivyo hiyo mitandao ambayo itajitokeza hapo chini yote, ya Tigo, ya Airtel, ya Zentel, yote ndiyo mbinu ya kuutuma mchango wako kusaidia Africa TV. Fanya hivyo na chukua ujumbe huu uwafikishie wale marafiki zako. Asa Allah subhanahu wa ta'ala aweke katika mizani ya mema yako unayoyatenda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi unachokipenda, kipindi cha Fatawa Mtandaoni. Mmoja hapa anasema, Sheikh, nilikuwa nauliza kuhusu kutoa talaka.
Talaka ya kisheria, amwache mke ima akiwa ni mjamzito. Man aznaba dhanba, atakayefanya dhambi yoyote kisha akajitoharisha akatengeneza tahara yake vizuri, kwa maana tawadda wudhua. Yaliyo ya lazima ni kumpa mahari kabla ya kumwoa au ndani ya atakapokuwa amemuoa. Hawezi kuishi mwanamume na mke bila ya mahari. Haifai Muislamu kuishi bila dhikri. Unatakiwa unapotoka umtaje Allah tabaraka wa taala, unapoingia nyumbani kwako umtaje Allah tabaraka wa taala, unapokula, unapokunywa, unapofanya chochote unachokifanya lazima umtangulize Allah tabaraka wa taala.
Ndio.
هلا بالعيد وضحكاته وهلال وشمس ونجماته، وردة عيد وحب يزيد وقلبي سعيد بملقاته. يا هلا بالعيد وضحكاته وهلال وشمس ونجماته، وردة عيد وحب يزيد وقلبي سعيد بملقاته. إلنا إلنا للطفل اللي صبح وهنا، بابا وماما بعيد وغنى. ولا طفل اللي صبح وهنا، بابا وماما بعيد وغنى، رضيوا عليه وفرحاني، رضيوا عليه وفرحاني. إلنا إلنا.
Naam, mtazamaji wa Africa TV, tumerejea tena katika sehemu ya pili ya kipindi hiki cha watoto wetu. Niko na watoto hapa studio kama unavyowaona. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, ni kufahamisha kwamba hiki ni kipindi cha watoto wetu ambacho kinaanza saa 11 kamili siku za Jumapili na mwisho wake ni saa 12 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Ni wakaribishe wote wale ambao mnajiunga nasi hivi sasa na wale ambao tulianza tangu mwanzo, nawapa hongera kwa kuweza kuendelea kutazama Africa TV. Na sasa basi ndio ile time ya wewe mtazamaji kupiga simu ili tuweze kumsikia mtoto wako nini ametuandalia kwa siku hii ya leo, aweze kushare na watoto ambao wako hapa studio, hali kadhalika pia na watoto ambao wanatazama runinga hivi sasa. Tunaanza, tunaendelea pale tulipoishia. Tulisema nani kwanza tumsikie Sumaya. Sumaya, umetuandalia nini? Kuna mtazamaji kwanza kwenye line, usiendelee Sumaya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kaka Muhammad Mdose.
Zartaj ama Zahira?
Zahir Ramadhan Sozi.
Zahira, unapiga simu kutoka Kondoa, si ndio?
Zahir.
Au ni Zahir?
Ndiyo.
Bado sijakariri sauti zenu. Zahira, Zahir, wote sauti zenu naona zinafanana. Ehe, umetuandalia nini leo?
Nimeandalia Qur'ani.
Haya, soma Qur'an tusikie.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kautsar fasalli lirabbika wanhar. Inna shani'aka huwal abtar. Sadaqallahul aliyyul azim.
Zahir, unamjua paka?
Naam.
Unamfahamu paka?
Ndiyo.
Paka analiaje? Lia kama paka tusikie kama unamfahamu kweli.
Nyau.
Tena
Nyau.
nyumbani mnafuga paka?
Aa.
Haya, ya wakina Zartaj wako wapi?
Hawapa.
Haya, wapi na watu wasikie.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Umetuandalia nini leo?
Nimeandalia Qur'an.
Haya, soma tusikie ile Qur'an.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tabbat yada abi lahabin wa tabb. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Sayasla
Sayasila naran
naran dhata lahab wa imratuhu hammalatal hatab fi jidiha hablum min masad.
sadaqa.
Sadaqallahul aliyyul azim.
Eti unamfahamu mbuzi?
Naam.
Unamfahamu mbuzi?
Ndiyo.
Mbuzi analiaje?
Me.
Haya, mpe mwingine tumsikie naye.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mfahamishe mtazamaji jina lako nani?
Naitwa Zahira Ramadhan Sos.
Zahira.
Nimeandalia nashid.
Haya, imba nashid tuisikie. Sikizeni nashid kutoka kwa Zahira.
Ayyamul usbu'i sab'a, دوام اليوم الجمعة السبت الأحد والاثنين يا في الأسبوع الاثنين ثم يقول ثلاثاء يا ثابت الأربعاء ثم خميس ثم جمعة أيام الأسبوع السبعة.
Hongera sana, yaumul usbu'i saba.
Ndio.
Haya, Zahira, wewe unamjua Simba?
Ndio.
Simba analiaje? Ah, Simba analia hivyo. Mbona umelia kama pikipiki?
Ndio.
Mbona umelia kama pikipiki? Rudia tena. Ah, umelia kama generator bwana. Haya, hongera, kwa heri. Kwaherini. Okay, shukran, tumefurahi kuongea na nyinyi pia leo. Allah awazidishie elimu na awakuze katika maadili yaliyokuwa mema. Haya, tunaendelea mbele mtazamaji, piga simu katika nambari hizo ambazo unaziona ili tuweze kuungana na mtoto wako ambaye yuko hivi sasa yuko nyumbani, ameshindwa kuja hapa studio, lakini tunamjali sana sana sana. Apige simu na tumsikie nini ambacho amejiandaa, lakini atakapopiga simu ajiandae kulia mlio wa mnyama yoyote yule ambaye nitakayemwambia, si ndio eh? Kwenye line kuna mtazamaji tayari. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello, asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Unaitwa nani mtoto mzuri, unapiga simu kutoka wapi?
Arusha.
Kutoka Arusha. Majina yako nani?
Ahmadi.
Ah, Ahmad eh? Aha, umetuandalia nini leo?
Dua
Dua ya nini?
ya kushikana ya kushikana kamba ya Mwenyezi Mungu.
Aha, haya tuisikie.
Amantu billahi wahdahu. Amantu billahi wahdahu wa kafartu bil jibti wat taghut wastamsakta bi urwatil wuthqa la infisama laha wallahu samiul alim.
Haya, safi sana, umesoma vizuri eh? Ah, wasalimie Arusha eh? Wasalimie Arusha.
Dadangu.
Oh, kuna dada yako pia eh?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada mtu unaitwa nani?
Nusaiba.
Eh, umetuandalia nini leo? Eti umetuandalia nini?
Kuhesabu namba. Kuhesabu namba.
Kuhesabu namba kwa Kiswahili, Kiarabu, Kiingereza, Kichina ama Kifaransa?
Kiarabu.
Haya, ngoja tuisikie. Ehe.
Wahid, ithnaini, thalatha, arba, khamsa, sita, saba, thamania, tisa, ashara, ashara, wahid, ashara, ithnain, ashara, thalatha, ashara, arba, ashara, khamsa, ashara, sita, ashara, saba, ashara, thamania, ashara, tisa.
Haya, umejitahidi sana lakini kuanzia 11 mpaka 20 fanyia tena mazoezi. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, si ndio eh? Haya, hongera sana, salimie huko Arusha eh?
Haya.
Haya, mtoto mzuri kutoka Arusha ametufundisha kuhesabu 1 mpaka 20. Mimi nilikuwa sijui, lakini amenifundisha hapa nimeelewa, si ndio eh? Ali pia naye umeelewa.
Leo tuko
واحد واحد اثنين ثلاثة أربعة.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
Sumaya umetuandalia nini? Mpe mic Sumaya kule. Kuna mtazamaji kwenye line. Sumaya una bahati mbaya, huyo umetuandalia. Hebu kwanza mic yangu umeiwasha hiyo? Naomba hii hapa hii, mpe hii. Watoto nyinyi watundu, si mmefanya nini mic yangu nyinyi? Nyinyi hapo. Tuna mic tatu zote hiyo pia sikusikii. Haya. Ehe.
Amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na
Nakusikia sasa. Anza tena, anza tena. Qala Rasulullah.
Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, idha tathaaba ahadukum, pindi atakapopiga miayo mmoja wenu, fala yada yadahu, aweke mkono wake, ala fihi, juu ya mdomo wake, wala yawi, wala asipige kelele, fa inna shaitan, kwa sababu shaitan yadhahaku minhu, atamcheka kutokana na kupiga kwake kelele.
Haya, baadaye tukimaliza kupokea simu Umu Salama atapiga miayo. Kwenye laini, asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hello, asalamu alaikum. Mtoto mzuri na kusikia kwamba uko hewani na mimi najisikia kwenye televisheni yako hapo nyumbani. Naona huyo hayuko tayari, tuwapishe wengine. Umu Salama, mpe mic Umu Salama apige miayo ili tujifunze kupiga miayo ni kupigaje. Mpe Shurahbil apige miayo. Shurahbil, piga miayo. Piga miayo. Piga miayo. Mwangalie mtazamaji kule. Piga miayo. Piga miayo. Hujui? Mpe Ibrahim apige miayo.
Ibrahim.
Ibrahim mpe. Naye anajua kupiga miayo. Haya, Julai bibi. Hiyo ndo miayo. Mpe nani? Mpe Faisal. Faisal ndo mtaalamu wa nyau, mtaalamu wa miayo, mtaalamu wa simba. Baadaye nitaambia aliye kama simba. Lia kama simba. Tuone tofauti kati ya miayo na simba. Huyo ndo simba. Mpe Ali, mpe Ali. Ali anajua. Mpe nani? Hebu mpe yule kule nyuma. Lia kama simba. Huyo chura huyo. Haya, na mtazamaji wa Africa TV, piga simu tumsikie mtoto wako nini ametuandalia katika wiki nzima ili watoto wenzake naye waweze kumsikia. Kwenye line tayari kuna mtazamaji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mahir, songea hivi watu hawanioni kule.
Waalaikum salamu.
Unaitwa na unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Adamu Salumu Hasani Nandala.
Kutoka wapi?
Masasi.
Kutoka Masasi, Mtwara eh? Nimefurahi tena leo nimezungumza nawe kutoka huko Mtwara. Umetuandalia nini?
Naomba punguza sauti ya television.
Ndio.
Punguza sauti ya television. Punguza sauti ya television, eh? Hello? Hello? Haya, mtazamaji utakapopiga simu, mtoto mzuri, punguza sauti ya televisheni yako. Na kama unataka kujisikia basi kaa kando kabisa ya television ili wale ambao wanatazama TV hivi sasa wakusikize vizuri. Lakini unapokaa karibu na television kuna mwangu unaingiliana, hata tusikilizane kwa uzuri. Ndio maana unakuwa unajirudia rudia mara nyingi sana. Hello, kwenye line kama kuna mtazamaji? Naambiwa hayupo. Piga simu katika nambari hizo naziona. Hello, asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Eh?
Unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Eh?
Unaitwa nani mtoto mzuri, unapiga simu kutoka wapi? Haya, huyo amepotea hewani. Piga simu katika nambari hizo hizo ili tuweze kusikilizana kwa uzuri. Nataka nimpate mtu ambaye anajua Kiarabu hapa. Hapa hakuna na Kifaransa. Asalamu alaikum mtazamaji.
Waalaikum salam.
Nahitaji mtazamaji ambaye anajua Kiarabu. Unaitwa nani? Mtoto mzuri, unaitwa nani?
Mzaki. Adamu.
Usiogope Adam, sio kwamba nataka.
Adamu Salum Hasani Nandala.
Umerudi tena kutoka Masasi bwana Adam, eh?
Ndio.
Usiogope bwana, sikulezi Kiarabu. Umetuandalia nini leo?
Nataka kusoma Qur'ani.
Haya, soma tusikie Adam.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbik wastaghfirhu innahu kana tawwaba.
Sadakallahu al-aliyyul azim.
Bihamdi rabbik wastaghfirhu innahu kana tawwaba.
Adam huyo kutoka Masasi Mtwara. Adam amekuwa mtazamaji wetu mpya na mpiga simu mpya, ameshiriki nasi mara kwa mara. Tunamkaribisha Adam. Adam, siku kija Dar es Salaam uje Africa TV uweze kuonana na watoto ambao wanakuja hapa. Haya, tupate simu ya mwisho kabla tujarudi hapa, tuanze kusikia lugha tofauti: Kiarabu, Kiingereza, Kifaransa, Kichina. Sawa sawa? Ehe, na nani anajua Kiitaliano humo? Nani anajua Kiitaliano? Unajua Kifaransa eh? Unajua Kichina Julai bibi? Unajua Kichina? Haya. Asalamu alaikum mtazamaji kwenye line. Asalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nani mtoto mzuri?
Naitwa Najma Ibrahim toka Iringa.
Kutoka Iringa. Karibu sana.
Yes.
Karibu karibu. Umetuandalia nini?
Nimeandalia Quran Suratul Fatiha.
Haya, soma tuisikie.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sadaqallahul azim.
Sadakallahu al-aliyyil azim. Shukrani sana, wasalimie Iringa eh?
Sawa.
Haya, hiyo ndio ilikuwa simu yetu ya mwisho ya mtoto kutoka Iringa. Shurahbil, naambia unajua Kichina. Hebu nisalimie kwa Kichina tuongee hapa.
Tena hiyo chua ndo maana yake nini?
Kichina jo.
Hicho Kichina hicho. Ehe, neno lingine la Kichina?
Ni hao.
Weka mtazamaji akusikie. Huyu sasa ndo Shurahbil Mchina. Ehe. Tena. Ehe. Ehe. Hapo ndo maana yake nini sasa hapo?
Jamani, si angesema ni hao, ni hello Kichina.
Eh? Hebu tena Kichina. Eh. Ehe. Nani anajua Kihindi humo?
Nani hapa?
Nani anajua Kihindi?
Chori chori.
Nani anajua Kiingereza? Huyu anajua Kiingereza.
Sema jali.
Hebu msalimie mtazamaji kule kwa Kiingereza. Msalimie. Msalimie mtazamaji, mpe Mahir.
Good morning, teachers.
Mahir, msalimie mtazamaji kwa Kiingereza. Sema mimi naitwa Mahir, naishi Ilala, niko hapa Africa TV kwenye kipindi.
Let me see bwana. Let me see.
Good morning. My name is Mahir.
Let me see.
I live at Ilala, Dar es Salaam.
Mpe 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 nani? Mpe nani? Shamimu mpe.
Good afternoon.
Mwangalie kule mtazamaji kwanza.
Good afternoon. My name is Shamim Said and I live in Ilala Bungoni. I'm 11 years old and I'm grade 5. And I study in the school called Al Muntazir Girls Primary School.
Tena niko hapa Africa TV kwenye kipindi cha watoto.
And my brother, I have 3 brothers. Actually, I have 5 brothers and 4 sisters.
Okay. Nani anajua Sumaya anajua Kifaransa? Mpe Sumaya azungumze Kifaransa.
I know Kifaransa.
Haya, zungumza.
I know mpaka number. Bonjour. Comment ça va? Ça va bien.
Ah, unajua.
If I know 1 mpaka 10.
Kwa unajua tu bonjour basi.
Bonjour. Afu mtasema comment ça va? How are you? Ça va bien. I'm okay.
Halafu tena
Afu ndo sijui.
hesabu 1 mpaka 10 kwa Kifaransa.
Ndo kanifundisha rafiki yangu sijui kama kumpatia.
Mimi najua, zungumza, kama huwezi nakwambia umekosea.
Un, deux,
Rudia tena.
un, un, deux.
1 1 1 2 3 4 5 6 7 9.
Ah, hiyo Spanish.
No, Kifaransa. 1 2 3 4 5 6 7 9 10 11 12 14 16.
7, 6, 7, 8, 9, 10. Haya, niambie, what color is this? Rose.
Tuzungumze. Nani anajua Kichina hapa tuzungumze naye?
Basi mimi nakwambia neno moja ya Kifaransa. Unaniambia maana yake kwa Kiingereza.
Ah, niambie, sema kwa Kifaransa mimi nakwambia kitu.
Haya. Rose. Rose. Hiyo rangi.
Rose.
Rose. Sema jibu lake.
Surabil kashasema rangi.
Mimi nataka panya tu.
Hiyo
Unataka nini?
Panya.
ni.
Mpe anataka kulia kama panya. Tunamaliza kipindi, Shurahbil lia kama panya. Haya, huyo ndio Shurahbil jamani. Leo amechangamka sana. Mtazamaji wa Africa TV, shukrani sana kwa kuweza kutazama kipindi tangu tulipoanza pale saa 11 kamili mpaka hivi sasa. Hatuna la ziada. Vingi sana vimefanywa na watoto hapa, nimefurahi nao. Kikubwa tu hapa sisi tunaelimishana, alikadhalika pia tunafurahishana. Tumezungumza Kifaransa, Kichina, Shurahbil kazungumza Kichina, tumezungumza Kiarabu. Ule mtoto amepiga simu kule kutoka Arusha, amehesabu 1 mpaka 20 kwa Kiarabu. Ni washukuru watoto wote ambao wamekuja hapa studio, ni washukuru pia watoto wote ambao wametazama kipindi, ni washukuru watoto wote ambao wamepiga simu, wakiwepo kina Adam, wakina Zahira Zartaji, wakina Zahir Zartaji pamoja na Zahira, wote nawashukuru, na watoto wengine wote ambao wamepiga simu, na washukuru pia watoto ambao wamepiga simu lakini simu zao zilikatika. Tunafahamu kuna changamoto kidogo ya mtandao. Na thamini sana na napenda wote wote wote. Nikuombe tu mtoto mzuri, kesho uende shule na uendelee kutazama Africa TV. Mimi naitwa Muhammad Sultani Mdose.
Masalam.
هلا بالعيد وضحكاته وهلاله وشمسه ونجماته، وردة عيد وحب يزيد وقلبي سعيد بملقاته.
Tulieni, haya tulieni.
يابا هلا بالعيد وضحكاته وهلاله وشمسه ونجماته، وردة عيد وحب يزيد وقلبي سعيد بملقاته. إلنا إلنا للطفل اللي صبح وهنا، بابا وماما بعيد وغنى. ولا طفل اللي صبح وهنا، بابا وماما بعيد وغنى، رضيوا عليه وفرحاني، رضيوا عليه وفرحاني. إلنا إلنا.